Karibu Tuzo Online.
Asante kwako wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Baada ya kufahamika kuwa mshambuliaji wa Vipers ya Uganda Cesar Lobi Manzoki, ambaye huyu ni raia wa Afrika ya Kati, anaondoka ndani ya kikosi hicho, mabosi wa timu hiyo wameamua kumwekea ngumu kwa kudai kuwa mshambuliaji huyo bado ana mkataba, huku mwenyewe akisema anakuja nchini hivi karibuni. Manzoki anatajwa kufanya mazungumzo na Simba lakini pia na klabu ya Yanga, kila mmoja kwa wakati wake, huku mshambuliaji akidaiwa kuazimia simu mabosi wa Simba na kuelekea DR Congo licha ya kutumiwa tiketi ya kuja nchini. Taarifa za uhakika kutoka ndani ya klabu ya Vipers zinasema kuwa mshambuliaji huyo ambaye msimu huu amefanikiwa kuibuka mfungaji bora hawezi kuondoka ndani ya timu hiyo kwa kuwa amesaini mkataba wa miaka 4, huku mwenyewe akidai kuwa alisaini miaka 2 tu ambayo imefika ukingoni. Manzoki ameingia kwenye utata na klabu yake kwa sababu klabu inadai kwamba alisaini mkataba wa miaka 4 mwaka 2020 wakati anajiunga nayo kutokea AS Vita, mkataba ambao uligharimu kiasi cha dola 150,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 348.6 na mshahara wa dola 15,000 ambao ni sawa na shilingi milioni 34.8. Lakini mwenyewe anachosema wakati anajiunga nayo alisaini mkataba wa miaka 2 ambayo mwisho wake ni mwezi huu, na hii imejitokeza baada ya kuwepo kwa ofa za kutoka Simba na Yanga. Maana kwa sasa mchezaji amerejea DR Congo, ila kwa sasa Vipers wameomba nakala ya mkataba wake kwenye shirikisho la soka la Uganda FUFA. Ikumbukwe kuwa dirisha la usajili kwa klabu za ligi kuu ya NBC lakini pia Championship, First League na ligi kuu ya wanawake ya Serengeti Lite msimu 2022-2023 litafunguliwa Julai 1, 2022 na kufungwa Agosti 31, 2022. Na katika kipindi chote hicho klabu zimeweza kutakiwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kukamilisha usajili na uhamisho wa kimataifa. Lakini pia TFF wao wenyewe wakasema kwamba dirisha dogo litafunguliwa Disemba 16, 2022 na kufungwa Januari 15, 2023. Kama ambavyo umeweza kusikia, hiyo ni taarifa kuhusiana na Cesar Lobi Manzoki. Tuambie kwenye comment section hapo chini ushauri wako ni upi kwa viongozi wa vilabu hivi vikubwa. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.